Naam, hujambo, nikukaribisha tena mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 7 2021, tumefanikiwa kufika katika mazingira ya shule ya sekondari ni Serengeti High School, ambapo katika shule hii kuna baadhi ya makundi ya nyuki wamevamia katika shule hii, lakini tumefanikiwa kukutana na baadhi ya wanafunzi na walimu, nao walikuwa na ya kwao ya kusema. Na sasa nitakupeleka moja kwa moja kwa wanafunzi wakuambie. Utaanza na wanafunzi, atasema anaitwa nani, anasoma kidato cha ngapi, lakini pia anachukua kombi ipi, na tutafanikiwa pia kukupeleka kwa walimu, nao watakuwa na kwao ya kuzungumza. Mimi ni Skola, kuwa pamoja nami mpaka pale nitakapofika tamati ya kipindi hiki. Nipo na crew nzima ya Serengeti TV, bila kusahau nyuma ya kamera niko na Adamu. Moja kwa moja, ngoja nikutafutie wanafunzi, baadhi ya wanafunzi ambao wataweza kukwambia wanaitwa nani, anasoma kidato cha ngapi, na je anazungumziaje swala zima la hawa nyuki kuvamia katika shule hii. Mambo kwema?
Poa. Kwema kabisa.
Umependeza.
Asante.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha sita TGL.
Wacha we. Ndo umejiremba. Hongera kwanza.
Asante.
Usiku hivi unajiremba mdogo wangu. Haya, pengine atuambie sasa ni anazungumziaje swala zima la hawa nyuki kuvamia katika shule hii hapa ya Serengeti High School.
Kwa majina yangu kama ilivyojitambulisha kwamba naitwa Rehema Juma, niko kidato cha sita TGL. Nyuki hapa kwenye shule yetu wana muda kama wiki moja tu, na tangia walivyokuja ni hawajaacha madhara yoyote yale.
Na pengine walimu wamefanya hatua gani? Hawa nyuki kwanza, kuna mtu labda aliyewaona miongoni mwa wanafunzi akapeleka taarifa kwa walimu, ama ni walimu wenyewe waliwaona hawa nyuki?
Yaani hawa nyuki tumeona ni kwa pamoja ni sisi walimu na wanafunzi wote, lakini kama nilivyosema kwamba ni wana muda wiki moja tu tangia wamefika hapa, na yani kama hivyo hawajaleta madhara yoyote yale.
Naam, unajisikiaje sasa pale unapokuwa ukiona wataalamu wako hapa kwa ajili ya kufanikisha swala zima la kuwaondoa hawa wadudu hatarishi katika shule yenu?
Najisikia vizuri sana kwa sababu nyuki waga na madhara sana mengi katika maisha ya binadamu. Wanaweza kuleta madhara yote, wanaweza kumuuma mtu hata sometimes akasababisha ni hivyo kama mtu akapata majeraha mbalimbali. Na wengine pia huwa wanakufa kwa sababu ya nyuki tu. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu ni wataalamu kuja katika shule yetu kuondoa nyuki. Tunashukuru.
Haya, hongera. Huyu ni mwanaati, hata ulivyosikia naongea kweli. Haya, ngoja nikupeleke moja kwa moja nikazungumze na mwanafunzi mwingine. Wengine wanakimbia kimbia, lakini nimebahatika tena kukutana na mwingine huyu hapa. Atasema anaitwa nani, anasoma kidato cha ngapi? Je, anazungumziaje swala zima la nyuki hawa kuvamia shuleni?
Naitwa Janet Maisa, nasoma kidato cha 5. Nahitaji kuzungumzia kwa sababu mimi sijafika hapa, sina muda mrefu sana. Nilivyofika nilikuta nyuki. Kiukweli hawana faida, faida zipo, lakini kishule hapa kama wanafunzi inahatarisha maisha ya wanafunzi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tulivyoona hivi mmekuja kwa ajili ya kusaidia kuondoa nyuki, tumefurahishwa na hicho kitendo. Ni bora muondoe ili kujikinga kabla hatujapatwa na athari hizo za kuvamiwa na nyuki.
Haya, moja kwa moja nikupeleke kwa walimu. Namtafuta mwalimu hapa. Yuko wapi mwalimu? Huyu hapa. Atasema anaitwa nani? Je, anazungumziaje swala zima la hawa nyuki kuvamia hapa shuleni? Je, hatua hii walioichukua, je, kuna mtu aliwashawishi au ni kamati tu ya shule ilikaa wakasema kwamba hawa nyuki waondoke mahali hapa? Huyu hapa. Haya, habari mwalimu.
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Nani unaitwa?
Mimi naitwa Mwalimu Samuel Boki, ni mwalimu wa mazingira hapa shuleni.
Naam, pengine anayekutazama anataka kujua hawa nyuki walifika hapa wana muda gani, na je, mpaka kufikia hatua hii ya kusema kwamba mwaite wataalamu kwa ajili ya kuwaondosha hawa wadudu, je, kuna madhara yoyote yametokea?
Okay, hawa nyuki wana kama wiki moja hapa shuleni katika mazingira ya shule. Waliingia kama makundi manne. Kwa hiyo tulivyoona wameingia hawajaleta madhara yote, lakini tukaamua kama uongozi wa shule tuwatoe, kwa sababu kama tunavyoamini kwamba nyuki sio salama kwa binadamu, hasa ambapo wanakuwa katika mazingira ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo hawajaleta madhara, ila tumeamua tuwatoe wasije wakaleta madhara baadaye.
Naam, huyu ni mwalimu kasema kwamba wameona ya kwamba hawa nyuki waondoke mahali hapa kwa sababu sio salama sana kwa wanafunzi na hata kwao pia. Hebu ngoja nikupeleke kwa mtaalamu mwenyewe ambaye ataweza kuwaondosha hawa viumbe katika eneo hili la shule. Huyu hapa ni kaka mmoja mrefu tu, atazungumza anaitwa nani, anapatikana wapi, na je ana elimu yoyote kuhusiana na swala zima la nyuki? Kaka, mambo?
Safi, mambo Safi.
Poa, kwema. Umependeza.
Nawe pia umependeza.
Mwanya unaongera.
Asante.
Haya, pengine unaitwa nani, unapatikana wapi? Anayekutazama anataka kujua.
Naitwa Bwatondi James. Napatikana kijiji kimoja kinaitwa Nyinchoka. Najishughulisha na masuala ya nyuki. Yeah, by the way nina professional ya masuala haya.
Haya, tuna professional hapa sasa. Taarifa ya kuvamia kwa nyuki katika shule hii umeipata leo, ni muda gani? Na baada ya kuambiwa swala hilo ulichukua hatua gani?
Hii taarifa nimeipata nikiwa Tarime. Tulikuwa tuna shughuli huko ya masuala ya utoaji wa sare. Sasa nikawa nimemwambia mwalimu nitakuja kwa sababu ninafahamu madhara ya nyuki. Aliponiambia nikasema nitafika kwa sababu mazingira ya nyuki yalipokuwepo sio mazingira mazuri, sio rafiki hawa wadogo zetu. Kwa hiyo wakiathirika hawa inamaanisha hata masomo yao hawataenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa tumekuja kufanya kazi.
Haya, amesema wamekuja kufanya kazi na hii ni kwa sababu tu anataka atoe msaada kwa shule nzima na hata kwa jamii kwa ujumla. Moja kwa moja tukupeleke sasa katika eneo husika, lakini kabla ya kwenda kwenye eneo husika atuambie sasa, je, alishawahi kufanya kazi hii hata sehemu nyingine? Na je, anawaambia nini wale ambao wanakaa na nyuki katika mazingira ya kuishi?
Na kulingana na utaratibu, nyuki unatakiwa kuishi nao mbali. Nimekwambia mita 200 kutoka maeneo wanayo wanadamu watu wanapoishi. Kwa hiyo ni vizuri wakakaa mbali. Kwa hiyo nyuki wanapokuwa karibu na maeneo haya sio vizuri. Nimeshafanya shule nyingi tu, Serengeti, Tarime. Kwa hiyo na baadhi ya mashule yameathirika sana. Kuta wanafunzi wameumwa mpaka kuzimia, wanaenda kuongezwa maji. Kwa hiyo nyuki sio mdudu wa kukaa naye karibu. Kwa hiyo nawashauri tu kama wanahitaji kufuga nyuki watengeneze utaratibu mzuri wa utengenezaji wa mizinga. Tunatengeneza mizinga, kwa hiyo wafanye utaratibu waweze kuwasaidia hawa nyuki wapate makazi sahihi, lakini sio kukaa karibu na maeneo ya shule.
Haya, huyu ni mtaalam lakini ndiye ametupa haya mavazi hapa ambapo yatatufanya tuwe salama zaidi tukiwa katika tukio zima la kuwaondosha hawa nyuki. Tupo crew nzima ya Serengeti TV. Niko mimi Lydia yuko hapa, lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera tuko na Adam. Usisahau kulike, kusubscribe na hata kushare, kucomment katika channel yetu ya Serengeti TV. Moja kwa moja nikupeleke. Kama unavyoona harakati nzima zimekwisha anza.
Nafikiri tunaingia.
Ndo tunaanza.
Yeah, tunafikiri tunaanza. Kwa hiyo pay attention.
Yeah.
Kuanza.
Haya, ikiwa ni huyu mtaalamu wetu lakini ni jopo zima la Serengeti TV. Ni mimi Skola, lakini
Yeah, upo na mimi Lydia G Tem. Tuko hapa kuhakikisha usalama kwa wanafunzi.
Hapana, hii ngazi haitoshi. Ngazi haitoshi.
Jamani ngazi haitoshi.
Naomba ngazi kubwa.
Si anapata mwanga.
Yeah, ndo kama hivyo program yenyewe inaanza. Huyo ndiye mtaalamu anaanza kwa kusimamisha ngazi hiyo hapo. Yeah, ni tayari kabisa kwa ajili ya kwake.
Smoker kwa ajili ya
Yeah, hiyo ni
smoke.
kazi ya smoker ni nini, mtaalamu?
Kuwasukuma nyuki pembeni.
What?
Kwa mfano kameramani anaweza akaja akachukua moja kwa moja.
Sawa sawa.
Sogea hapo kameramani. You are protected. Njoo huku. Stage side.
Mwisho wangu.
Madam angalau sio kwa sababu kuna kampuni fulani
Wanarudi nyuma kulingana na moshi unaotoka, wanarudi nyuma.
wanajificha.
Kwa hiyo hapo wanatusaidia ili kuweza wanarudi nyuma. Wanarudi nyuma ili kutupisha tufanye shughuli yetu tunayotaka kufanya kwanza. Ehe. Basi ndivyo wanavyotakiwa kufanya. Wakishapuliza moshi inakuwa ni rahisi. Hawana shida. Haya, rudini nyuma na nyinyi.
Na sisi turudi nyuma.
Mtaalamu anaomba tochi, lakini kama unavyoona tupo salama kwa sababu ya haya mavazi. Yesu wangu.
Lakini pia Skola, unapaswa kuwakumbusha wapenzi wafuatiliaji wa Serengeti TV, inapofika swala la kuondoa wadudu hawa ni vyema kuwatumia wataalamu.
Yeah.
Unaona, naona tu kwa jinsi mtaalamu yupo, lakini unaona the way walivyo ni wasumbufu. Akija tu mtu sio mtaalamu wa hizi kazi na kufanya zoezi hili, anaweza akasababisha madhara makubwa kwa jamii inayozunguka eneo lile.
Naam, ni kweli Lydia, ni kama unavyoona yuko pale na tayari nyuki kama unavyowaona wamekwisha anza kuchoropoka ndani ya mzinga. Naam, kama unavyoona mtazamaji, hapa ni sehemu ambapo nyuki walipokuwa, na sasa tunaelekea katika upande mwingine ambapo nyuki hao na penyewe wameweza kukaa. Huyu ni mtaalamu wetu na ndiye anaendelea kutufanyia utaratibu wa kuwatoa hawa nyuki, na sasa tunaelekea. Hivi ni vifaa ambavyo vinatumika mahali husika. Huu ndio msafara ambao unaelekea kwenye sehemu nyingine husika ambapo nyuki hawa wamejipatia nafasi ya kukaa, lakini mtaalamu wetu ametuhakikishia ya kwamba hakuna nyuki ambaye atabaki hapa katika eneo hili la shule na kudhuru mtu yeyote. Twende pamoja mpaka sehemu nyingine ambapo nyuki hawa wamekaa. Mimi ni Skola ndani ya Serengeti TV.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama unavyoona kazi imemalizika, ambapo mtaalamu wetu unamwona kama alivyochafuka hivyo, ikiashiria kwamba kazi ameifanya kweli kweli. Hakuna aliyedhulika katika hii shughuli, kama unavyoona kila mmoja yupo salama kabisa. Ana neno moja tu la kukuambia wewe ambaye umekuwa pamoja nasi toka tulivyoanza hii huduma na mpaka tunafikia tamati. Kwanza nikupe hongera, umefanya kazi nzuri.
Asante. Nimefanya kazi nzuri lakini mazingira magumu kweli kweli.
Yeah, ni mazingira magumu, lakini tuseme tu ya kwamba kwa taaluma yako kwa kweli umefanya kitu amazing.
Ya tumemaliza na makundi yote yalikuwa yako hapa shuleni na yanaleta shida, nadhani tumemaliza.
Pengine una chochote kile cha kusema na watazamaji wetu ambao wanaendelea kututazama kwa sasa?
Cha kusema nyuki si rafiki sana kuishi naye karibu, kama ambavyo tumeona hapo tupokuwa tunavuna, tunawatoa. Sasa nyuki wanapokuwa karibu na mazingira, wawe wepesi kututaarifu kwamba kuna nyuki ili tuje tuwatoe kwenye mazingira kwa sababu ni hatarishi sana.
Haya, huyo alikuwa mtaalamu wetu ambaye tumekuwa pamoja toka tulivyofika maeneo haya ya shule ya sekondari Serengeti. Yalikuwa ni makundi kadha kama ni matatu hivi ambayo yalikuwa katika sehemu tofauti tofauti, lakini kwa kutokana na elimu yake na taaluma yake ambayo yuko nayo, hakuna tena nyuki katika shule hii. Shout out kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini tu nikiambia kwamba iwapo utakapofika YouTube usisahau kulike, kushare na hata kusubscribe katika channel yetu ya Serengeti TV, lakini pia bila kusahau Facebook tunapatikana at Serengeti TV, Twitter at Serengeti TV, na bila kusahau kule Instagram tunapatikana at Serengeti TV. Ulikuwa nami Skola, bila kumsahau Lydia. Tumekuwa pamoja kabisa toka tulivyofika hapa na mpaka sasa tunafika tamati. Bila kusahau nyuma ya kamera tulikuwa na Adam. Lydia, pengine njoo tuage watazamaji wetu, tuambie kwa heri, kwa sababu wao ndio wametuweka hapa na mpaka sasa tunaendelea kuwepo. Bye.